Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mtazamaji na mfuatiliaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukujuza taarifa na habari mbalimbali kemkem kibao zinazojiri ndani na nje ya Tanzania, tukikujuza zile zilizo kiki zaidi na zilizo trend katika mitandao ya kijamii. Tunazungumzia masuala ya kiusajili, usajili ambao unaendelea ndani ya klabu ya Young African katika msimu wa kimashindano, msimu wa 2024/2025, na hapa ni baada ya kumalizika kibabe msimu wa 2023/2024. Moja kwa moja tutazame masuala ya kiusajili kwa wachezaji wazawa. YANGA wamefanikisha saini ya mchezaji huyu. Moja kwa moja basi ni kujuze taarifa kama ifuatavyo. YUSUPH KAGOMA, anaitwa YUSUPH KAGOMA transfer saga. Sasa nikisema YUSUPH KAGOMA usije ukasema kwamba Kagoma. KAGOMA jina. Si kwamba Kagoma. Anaitwa YUSUPH KAGOMA. YUSUPH KAGOMA transfer saga. SIMBA Sports Club pamoja na YANGA Sports Club wote walikuwa wanaitaka huduma ya YUSUPH KAGOMA kutoka Singida, ila walioenda mbele ni YANGA ambao waliwasilisha na kwamba waliwasiliana na mchezaji pamoja na timu yake. Ni YUSUPH KAGOMA aliyepeleka OFFER kwa viongozi wa Singida kuwa anahitaji kujiunga na YANGA na makubaliano yakaanza kufanyika. Mwezi mmoja uliopita YANGA walilipa Singida kiasi kinachokadiriwa kuwa ni milioni 30 za Kitanzania kuinasa saini ya KAGOMA. Kila kitu kilienda sawa na KAGOMA akasaini YANGA ya Jangwani. Baadaye SIMBA wakaenda mbele ikidaiwa kuwa waliweka OFFER kubwa kuliko ile ya YANGA. Wakafuata Singida na kiasi kinachotajwa ni milioni 50, huku mchezaji akiahidiwa mshahara mnono na ada nzuri kuliko ile ya YANGA. Singida kwa weledi mkubwa waliwasihi SIMBA na KAGOMA kuwa tayari wao walishavuta pesa ya YANGA na wamesaini kila kitu ikiwemo mchezaji, hivyo wao hawahusiki tena na biashara hiyo, bali mwenye mali ni YANGA, wao ndio wana haki zote za KAGOMA. Kilichopo kwa sasa ni KAGOMA kuvutiwa zaidi na OFFER ya SIMBA ambayo ni kubwa, ila bahati mbaya kwake ni kuwa alisha saini YANGA. Hapo hakuna utata wowote, labda YANGA sasa watumie busara ya kukubali ombi la kijana kurejesha pesa ili akacheze SIMBA. Visti Morogoro. Yes, ndo taarifa kubwa zaidi kuhusiana na YUSUPH KAGOMA kujiunga na timu ya YANGA. Tutazame komenti mbili pekee za wadau wao wanazungumziaje swala la YANGA kukamilisha usajili wa YUSUPH KAGOMA kutokea upande wa Singida. Na unafahamu YANGA na Singida ni wale wale tu. Kwa hiyo masuala ya kubadilishana wachezaji kwa gharama nafuu ni jambo la kawaida tena wenye viwango. Bili Sepenga anasema hivi, akija Azam ana OFFER zaidi ya SIMBA nako atagoma aende huko ama kwamba pakija timu nyingine yenye OFFER zaidi ataenda sehemu nyingine, kwamba mchezaji akubali tu kwenda timu ambayo tayari ishamsaini. Mambo ya wanakuja na OFFER zaidi ndio aende huko. Kwa hata Azam akija akasema na mimi naongezea OFFER zaidi aikatae SIMBA aende huko. Kwa kama YANGA washamsajili wamemsajili. Kali Mastore tu anasema hivi, tatizo mtu mwenyewe anaitwa KAGOMA anaweza akawagomea YANGA. Haya, huo ni utani wa Kali Mastore tu. Hizo ndo stori za usajili zinazoendelea kutikisa kwa sasa katika mitandao ya kijamii. Na hii ndio Bongo One Media. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.